Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
17. Ndio.
Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Basi imani chanzo chake, mbegu yake inakotokea ni kusikia na kusikia.
The seed, where it comes from, is by listening and listening.
Soma. Na kusikia.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio. Na kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia.
It comes by hearing.
Mwambie jirani yako, jiangalie sana unaposikia.
Tell your neighbor, be careful of when you're listening.
Mwambie kusikia kutakusababisha upone, kutakusababisha ufanikiwe.
Hearing will cause you your healing and your prosperity.
Kusikia.
Hearing,
Mwambie pia kusikia kunaweza kukuua.
also listening, it may kill you.
Halo. Kwa mfano mtu akiambiwa leo una HIV, mtu ambaye hajui imani hii akiambiwa leo una HIV, una ukimwi, ila akisikia tu, hata kama alikuwa yuko vizuri, saa hiyo hiyo anaanza kuonyesha dalili za watu wenye HIV na anaanza kufa taratibu.
For example, a person, when he's told today, you have HIV, a person that does not have this faith, when he's told today, you have HIV, you have AIDS, but when they hear, even if they're well, the same moment, they will start to show the symptoms of people that has HIV and start to die slowly.
Angalia jirani yako, muulize umesikia nini?
Look at your neighbor, ask them,
Mwambie vingine vinavyokutesa ni ulivyovisikia.
what have you been hearing?
Leo utasikia kingine.
Today you hear something else.
Leo utasikia kutoka juu.
Today you hear from above.
Leo utasikia kutoka kwenye neno la Mungu.
Today you hear from the word of God.
Hallelujah.
Amen.
Woo. Sema ayaya. Sema kusikia.
By hearing.
Leo unisikilize.
Today listen.
Utafuta kila uliyoyasikia.
You remove everything you've heard.
Utaangusha kila uliyoyasikia.
You will pull everything you've heard.
Utatembea na haya ninayokuambia.
You will walk with what I'm telling you.
Kansa itaondoka.
Cancer will leave.
HIV itaondoka.
HIV will leave.
Giza litaondoka.
Darkness will leave.
Madeni yataondoka.
Debt will leave.
Ambia watu watatu kusikia, kusikia, kusikia.
Tell three people by hearing, hearing, hearing.
Mengi yanayowaua watu ni yale wameyasikia na yale wameyaona na yale wameyahisi.
Many kills people are what they've heard and things they've seen and what they've felt.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Wangapi wanataka kusikia neno la Mungu?
How many of you want to hear the word of God?
Imani chanzo chake ni kusikia.
Faith, its beginning.
Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia.
Faith, its beginning is to hear, and hearing,
Hebu wote sema na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo.
and hearing. It comes by the word of Christ.
Sema tena na kusikia.
And hearing,
Sema kusikia kunakuja kwa neno la Kristo.
and hearing. It comes by the word of Christ.
Muulize jako, umesikia neno gani?
Ask your neighbor, what word have you been hearing?
Hello. Ingewezekana ufunge masikio usisikie lolote linaloendelea, lakini ukisikia neno unazibua sikio lako unasikia.
If you could block your ears, but when you hear a word, you and block it and listen.